Ulikuwa unaongea naye nini?
Baba upapi? Nisikuwa naangalia TV hapa.
Mwanangu Salwat. Nilikufanyia surprise, kwa hiyo ngoja nikupatie. Ngoja nikuletee.
Sawa baba, nasubiri hapa. Baba, mbona uleti? Mimi nakuja huko huko. Ah,
My wife's no dead.
Imeniponza tamaa, mke wangu hajafa. My wife's no dead. Mke wangu hajafa.
baba, umenisurprise.
La la li la la la.
This is surprise.
La la li la.
Aya, njoo.
Oh la la li la la la. Oh la la li la.
Khadija, amka mwanangu tuongee. Umechoka sana? Pole. Najua sasa hivi uko kwenye mwendelezo wako wa mwezi. Sasa nimekuletea hiki kitambaa. Umekiona hiki kitambaa?
Ndiyo.
Hicho kitambaa unatakiwa ukitumie kuanzia kesho mpaka utakapomaliza mzunguko wako, alafu utanirudishia.
Mama, si mambo ya zamani ishapitwa na wakati haya.
Zamani wewe leo uko ndani hapa, haya mambo ya sasa hivi si ni ya zamani pia? Hata mimi niliwekwa ndani, haya ninayokuambia yote haya na mimi nilifanyiwa. Unanibishia?
Lakini mama, hivi vitu vishapitwaga na wakati, havipo tena.
Fanya kama nilivyokuambia.
Mara nimepanda juu ya mnazi nimeushikilia nganga namna hii nacheza. Mara juu ya bati, yani heka heka. Alafu hiyo mizawadi sasa siongei dada. Keki. Haya, si nikutunze kabati si kitanda, mara nataka niwapige watu na surprise nzito.
Nakujuaga shoga yangu, unaga shombo. Mbona huu mji atakutangaza? Ila sasa shoga yangu, kuna mapya yametokea hapa.
Mambo gani tena?
Mama kaja hapa, kanipa kitambaa nikitumie kwenye siku zangu. Sasa nikamuuliza mama, si mambo ya zamani haya? Oh, sisi wazani tulishatumia hayo. Si kwenda kaudi kapa kaongea mama.
Kumbe mambo hayo bado yapo. Mbona mimi nashangazwa? Yaani mambo ya hamsini kwa usi yanaletwa hadi leo.
Kasema mila zao za kizamani.
Kwa hiyo umekitumia?
Nimekitumia shoga yangu. Nimekitunza huko, maana amesema nisikitupe.
We. Kweli. Ai, mimi mwenzako najua haya mambo yashapitwa na wakati. Mama yako naye, ai, mlanguzi mlanguzi.
Basi hapa yapo shoga.
Makubwa. Nimekumbuka jambo, tena jambo zito. Isikutane na mke.
Semaje mke wangu? Mkutana naye wapi? Niambie.
Na akaniambia kakumisi mtoto. Yaani kakumisi hatari. I love you. Unajua zile. Akaniambia naomba ukamwambie shoga yako. Naomba nionane naye. Kakumisi hatari, yani hajielewi. Yaani si unajua ushamvuruga kwa ubongo pale, bila wewe mambo hayaendi. Kwa hiyo shoga yangu, fanya linalowezekana lote, tutoke. Mimi nakuamini wewe. Na mimi si unajua konta sishindwe na kitu.
Usijali, mwenyewe nimemiss. Lazima nifanye jambo leo usiku.
Mkuu, kazi yako nimeshaikamilisha. Nasubiri amalize tu nikuletee mrejesho.
Bisibo, ushachelewa Bisibo. Nilikusisitiza kwenye hili na vile vile umefanyia uzembe. Tizama.
Shem darling.
Niambie shehe.
Poa Shem darling. Naona umejiwasha mapema. Ugwadu mbaya.
Mimi nashukuru sana. Unajua ndio maana nakukubali sana.
Mimi tena sijawahi kushindwaga. Yaani mimi nilishindwaga shule maana sio mambo yangu. Mambo ya zisi, sijui no, wapi na wapi na mimi. Yaani sio vitu vyangu, lakini mambo haya level za juu. Sasa sikiza we bwana, mi hapa sina makazi mwenzio. Nishakuletea mwali tena huyu baba. Ujifwedere, ujisosomoe. Nimemfunda mwali wangu mafundo yote. Sasa sikia. Ila nina ombi moja tu kwako. Naomba iwe short time. Sawa? Yaani dakika kadhaa tu umrudishe. Sio babu wewe ukanogewa tena ukajisosomole huko. Wakati mimi mwenzako nimeiba afu niletee mimi kisanga, sitaki.
We naye kama na mke ndo tunajuana leo.
Huyu naye vipi? Kisukari kishampanda. Sasa mimi sina makao babu wewe. Aya, naomba nibaki.
Na mimi hela si nimekupa kule, sijakupa hela mimi mchana.
Wewe nawe unahesabia hela kabisa eh? Yaani mimi nimefanya kazi nzito mpaka nakuletea huyu. Nimetumia akili zangu nyingi yani mpaka sasa hivi kichwa kinaniuma. Oh, nipe bwana shemeji.
Sasa sikia, wewe nenda tutamalizana. Mimi na wewe tena, wewe usiwaze, wewe nenda, wewe nitulie na mpenzi wangu. Wewe nenda tutamalizana.
Babu wewe, naondoka kama ifuatavyo. Ila hilo deni naenda kuandika kabisa kwenye kitabu changu. Sasa usinipe hiyo hela Kigoma.
Naye mambo yake huwaga hata badiliki.
Si unamjua lakini mpenzi wangu. Achana naye.
Niambie mpenzi wangu. Naona mtoto anawili. Sio poa.
Mke mpenzi wangu, nimekumisi.
Nimefurahi sana kuja kukuona. Hapo sijategemea kama ningeweza kuonana na wewe. Nakupenda sana.
Nimekumisi sana. Lakini nasikitika kwa siku ya leo. Hatutafanya kitu chochote.
Kwa nini sasa?
Siko sawa.
Hadija, nadhani unajua nipo kwenye hali gani kwa wakati huu. Unaelewa? Yaani mpaka nimejitoa kwa kuja usiku kama huu kwako. Ni jinsi gani kwamba nahitaji kukuona lakini pia nimemisi. Acha masiara yako. Nilikuwa naona tungefanya mazingira ya kuondoa.
Siko sawa. Naomba tu tuishie kuongea.
Maneno yako sio mageni kwangu. Lakini sawa, haina shida, mimi nimekuelewa.
Nadhani unajua kwamba mimi siku zote mvumilivu kwako, na hiyo yote kwa sababu nakupenda.
Naomba acha nifuatilie nijue nini kinaendelea.
Bisibo, ushachelewa na umeshindwa kufanya kazi yako. Hivyo basi, kazi hii nitaisimamia mimi mwenyewe. Umeshindwa kazi Bibi Sibo. Hii kazi nitaifanya mwenyewe.
Nilikwambia Bisibo, ukutaka kunisikiliza. Kiko wapi leo? Una chako tena.
Saada, mke wangu, hayo yote umeyasababisha wewe mimi kufanya haya niliyoyafanya. Nisingeweza kufanya bila shinikizo lako mke wangu. Tazama, nashindwa kuzuia machozi yanayotoka kwenye macho yangu. Nashindwa. Mikono yangu imeshika kigugumizi kufuta machozi kwenye mashavu yangu. Kila siku imekuwa maswali kwa mtoto. Nakosa la kujibu Saada. Kosa mke wangu. Najiona nipo kama mtumwa, natumikia kifungo nisichostahili.
We baba, we baba,
Sarwat,
mwenzenu na usingizi, nataka kulala.
nakuja mwanangu, nakuja, nakuja mama.
Hello,
Hello?
mimi Tatu Chinga, yule dada tuliongea kuhusu kitambaa.
Sawa.
Nimeshakipata. Unaweza ukaja hapa Minazi Mirefu?
Sawa. Sasa hivi, sawa, sasa hivi nakuja. Sasa umesikia mwanangu? Wewe pumzika kwa sababu saa hizi umechoka, unataka kupumzika, sawa? Pole. Pole mwanangu. Mimi nakuja. Sasa hivi nakuja. Naenda na kutia na zawadi, sawa mtoto wangu? Haya.
Najuta, najutia, oh, najuta. Najuta, najutia, oh, najuta. Najuta, najutia, najuta. Mke wangu ajafa, my wife's no daddy. Mke wangu ajafa, my wife's not daddy. Mke wangu ajafa, my wife's not daddy. Mke wangu ajafa, my wife's not daddy.
Sister vipi? Za saizi?
Mke wangu ajafa.
Oya, pekeche pekeche nyingi za nini? Lete hela.
Hii hapa.
Oya bro, mi sicheki wala sichekeshi. Si unanielewa? Ongeza hela. Kwa hiyo hii ndio hela ya kunipa hii. Eh? Yaani mimi nimefanya kazi nzito, unanipa hiki kihela.
Bro, unadharau eh? Ndio maana mimi sipendagi kufanya kazi na mahandsome. Yaani mimi nishazoea zile sura za bandanu zile ndo, yani ndo zangu. Yaani nyinyi mnakula kwenu nyinyi mna shida. Nipe hela.
Sasa hapo niongeza shilingi ngapi labda dada?
Oya bwana, weka hela, sitaki maneno mengi mimi saizi.
Nihurumie moyo wangu mimi, unabeba mizigo mizito, siwezi kuitua mimi.
Sasa hapa sasa tunaweza kidogo tukaongea. Aya, mzigo wako huu hapa, shika.
Mke wangu hajafa, my wife is not dead. Tamaa, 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 tamaa imeniponza tamaa.
Babu wewe, nimekupa huo mzigo. Mimi na wewe kuanzia leo, yani sasa hivi ninavyoongea hatujuani. Yaani sitaki kabisa mazoea, si unanielewa? Umeona hii sura? Sitaki nini? Mazoea.
Nihurumie moyo wangu mimi, unabeba mizigo mizito, siwezi kuitua mimi. Moyo wangu mpwito mpwito, mke wangu ajafa. My wife is not dead. Mke wangu ajafa. My wife is not dead. La la li la la la, da la li la la la. My wife is not dead. My wife is not dead. My wife is not dead. My wife is not dead.
We mtoto. Haya, kile kitambaa nilichokuambia ukishamaliza kukitumia usikitupe kiko wapi?
My wife's not dead.
My wife is not dead. My wife is not dead. My wife is not dead.